Morning Tanzania, good morning Africa, good morning mshikaji wangu wa kweli ambaye na kufuatilia kwa habari mbalimbali za uhakika kabisa ambazo nakupatia kwenye nyanja mbalimbali, siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa, burudani na nyingine nyingi ambazo tuko nazo aidha za ndani ama nje ya mipaka ya taifa letu. Mimi ni Raidhan Mohamed. Asubuhi hii na mambo machache ya kukusanua hasa kwenye updates za michezo ambazo zimechukua nafasi kubwa sana hapa nchini Tanzania. Utakumbuka ya kwamba huko nyuma nilikuambia ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans ambayo ilikuwa kiwalisia kwenye mvutano na mgogoro mkubwa baina yake na mchezaji Feisal Salum Abdallah almaarufu Fei Toto, wengi wakimuita kama Zanzibar Finest. Sasa baada ya Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa taarifa ama ushauri kwa klabu ya Yanga ya kwamba kwa kaliba yake haipaswi kuvutana na Feisal Salum Abdallah. Na jana tulikueleza kuhusiana na tetesi ya kwamba ziko picha ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha ya kwamba Feisal Salum Abdallah akiwa kwenye picha pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi waandamizi wa pande hizo mbili. Taarifa ni kwamba hivi sasa dili inaonekana kuwa limekamilika kunako klabu ya soka ya Azam FC wanalambalamba, na inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Azam FC tayari wamekuwa ridhaa kukaa mezani na Young Africans pamoja na Feisal Salum kwa pamoja kufanya mazungumzo, na inaelezwa usiku wa juzi kuamkia jana dili hilo limekaa sawa sawa. Kinachosubiriwa sasa ni taratibu za kisheria, kanuni na kimkataba zikamilike ili Feisal Salum atangazwe rasmi kuwa mchezaji halali wa Young Africans, na inaonyeshwa kwamba amekula kandarasi ya miaka miwili kutumikia matajiri hao wa Chamazi. Ripoti zinaonyesha ya kwamba Young Africans wakirejea kutokea Mbeya katika jiji la Dar es Salaam, moja kwa moja tu ambayo itafuata ni wanasheria wa Yanga kukamilisha dili hilo na Yanga wapokee mpunga wao kutoka Azam, alafu kijana awe huru msimu ujao 2023-24 tumuone akitumikia kwenye viunga vya Azam Complex. Hiyo imeisha, lakini swala sio kuisha. Swala ni tweet ambayo imetwitiwa jana usiku na Feisal Salum Abdallah Feitoto akieleza ya kwamba anasema, nikimnukuu katika Twitter yake anasema, heri kula wali mkavu ukiwa uko huru kuliko kula wali samaki ukiwa uko kifungoni. Maana hii ni tweet ambayo imetengeneza maswali mengi sana kutoka kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Maana yake ya kwamba yuko tayari akacheze Azam FC hata na mshahara mdogo, lakini awe huru kuliko kubaki Young Africans akiwa hayuko huru. Hiyo ndo tafsiri rahisi ambayo unaweza ukasema, licha ya kwamba Azam, Yanga ama Feisal hawajaweka hadharani kwamba kiasi gani cha dili hilo ambalo wanakwenda kulikamilisha ama Feisal atapokea fedha kiasi gani, lakini ukweli ni kwamba utakumbuka wakati sakata hili linaanza mwanzoni kabisa, licha ya kwamba Azam walijitokeza kukanusha, ilieleza ya kwamba kuna mzigo mwingi ambao Azam tayari waliutenga kwa ajili ya Feisal Salum, na baadaye Young Africans wakasema kwamba huyu aondoke, na kama wangejitokeza wakati huo inawezekana wangevunja kabisa kanuni za shirikisho la kabumbu barani Afrika na mwisho wa siku na FIFA kwa ujumla wake, na rungu kubwa lingetua. Kitendo cha Feisal Salum kutua Azam FC kinathibitisha moja kwa moja kwamba huenda kweli inawezekana nyuma ya pazia ya haya yaliyokuwa yanasemwa yana ukweli wake, lakini kwa sababu tumeamua kuchagua busara, wacha busara iendelee kuchukua nafasi yake, lakini ukweli ni kwamba bado inatengeneza maswali mengi sana kwenye hili dili tangu mwanzo sakata lilipokuwa linaanza mpaka hapa ambapo lilipokuwa limeendelea. Lakini nje ya hilo ziko taarifa nyingine. Young Africans kesho wanacheza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Ni mchezo wenye presha kubwa sana, nilikueleza huko nyuma kuhusiana na nafasi yake yeye pamoja na hasa uwepo wa mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye jana amesafiri kuelekea kule Mbeya na alionekana kwenye viunga vya mazoezi katika dimba la Sokoine. Ni rasmi sasa, huenda kesho akawepo uwanjani kwa kabili Tanzania Prisons ili kuona uwezekano wa kuongeza magoli na pengine kutoa kiatu hicho, hasa baada ya nafasi hiyo kutishiwa ama kuweka hatarini na Saido Ntibazonkiza wa Simba ambaye juzi alipiga goli 5 na mwisho wa siku kufikia goli 15 nyuma goli moja tu na kinara Fiston Kalala Mayele. Mechi za mwisho zitaamua nani atakuwa bingwa. Story yangu haiko hapo. Story yangu iko kwenye eneo moja tu kubwa. Young Africans wanaendesha gwaride maalum la ubingwa ambao litafanyika tarehe 10 kuanzia majira ya saa 3 kutoka airport ya Dar es Salaam mpaka makao makuu ya klabu ya Yanga, na wanasema jiji litasimama kwa muda. Sasa swala linakuwaje story? Ni kwa sababu watu wanajiuliza ratiba ya Yanga ilivyo, tarehe 9 na mechi ya ligi ambaye atakabidhiwa ubingwa. Hataondoka Mbeya tarehe 9, anaondoka tarehe 10. Alafu saa 3 Atakuwa yuko Dar es Salaam na itakuwa ni siku ya sherehe kwa ujumla wake. Hana muda tena wachezaji kufanya mazoezi wala kuweka recovery ya mwili. Tarehe 11 ama tarehe 10 usiku kwa mujibu wa ratiba ya Yanga watalazimika kusafiri kuelekea Tanga. Na formula ya mchezo ilivyo, huwezi kumfanyisha mchezaji mazoezi magumu siku moja kabla ya mechi, kwa sababu tarehe 12 wana mchezo wa fainali. Maana tafsiri ni kwamba tangu mchezo wa Prison wachezaji hawatokuwa na muda wa kufanya mazoezi yale ambayo makubwa kuelekea kwenye mechi nyingine yoyote. Hii inaleta hatari zaidi kuelekea katika mchezo wa fainali. Watu wanahoji kwa nini Young Africans wasifanye mazoezi, wasisubiri fainali ipite ndo wafanye gwaride la ubingwa? Na kwa nini Young Africans wasitoke Mbeya wakaenda moja kwa moja Tanga, badala yake wanarejea Dar es Salaam alafu wanakuja kuwachosha wachezaji na muda mwingine kama hivyo. Mimi kama Raidhan Mohamed kuna kitu nimekiona kwenye taswira ya soka. Unajua wakati mwingine wanasema ya kwamba lazima usherehekee ulichonacho kabla ya kujua mbele ikoje. Kwa taswira ya soka ya Tanzania, Young Africans ni bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Sasa kama bingwa mtetezi, tafsiri yake ni moja ya kwamba anakwenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC. Haujui hali itakuwaje. Huenda akapoteza mchezo wa fainali. Akipoteza mchezo wa fainali, tafsiri yake ni kwamba sherehe ya ubingwa hii itakuwa haina faida kweli kweli, na pengine kitumbua kitakuwa kimeingia mchanga, hatakuwa na faida yoyote yeye kuendelea kusherehekea. Na mashabiki wetu wa soka tunajua inawezekana hata hapo airport asipate watu kabisa, kwa sababu upepo utakuwa umebadilika. Sasa ya nini ujitese? Ya nini uwaze kitu kingine ambacho kijui hatima yake itakuwaje? Ndio maana Yanga wanaamua kumalizana na hili walilokuwa nalo, kwa sababu la mbele hawalijui. Kwa hiyo acha tuelewe, alafu tujue kitu gani ambacho kitatokea huko siku za mbeleni. Ama hiyo tarehe 12 ikitokea wameshinda fresh, ikitokea hawajashinda nayo pia sio mbaya, kwa sababu tayari swala lao litakuwa limekwisha kamilika. Ziko ripoti nyingi sana ambazo kwenye updates za michezo. Jana pia limezinduliwa kombe jipya ambalo bingwa atakabidhiwa tarehe 9 na NBC, TFF pamoja na bodi ya ligi kwa ushirikiano wamezindua kombe hilo ambalo linaelezwa kwamba limetengenezwa kule nchini Afrika Kusini. Sasa taarifa mitandaoni zimeanza, watu wameanza kufananisha kombe hilo na lile kombe ambalo amekabidhiwa bingwa nchini Bangladesh, wakieleza ya kwamba inawezekana wakati mwingine ni kama tumekop na kupaste, hakuna ubunifu wowote uliotokea, licha ya kwamba wapo ambao wanapongeza na nini na vitu vingine kama hivyo. Ripoti nyingi kweli kweli ambazo tuko nazo. Wekundu wa Msimbazi Simba wao pia wamefanikiwa kunasa saini ya winga hatari kabisa wa klabu ya soka ya Rayon Sport ya kule nchini Rwanda, anaitwa Lendre Esombe Willy Onana. Huyu ni raia wa Cameroon ambaye tayari amekwisha saini mkataba wa awali na klabu hiyo. Awali ilitajwa kwamba winga huyu wenu angetua Singida Big Stars, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameinasa saini yake baada ya kuweka donge nono kwa dau la kwa kipindi cha miaka miwili. Sasa hapa panatengeneza maswali mengi. Simba alisema msimu huu atasajili wachezaji kutoka kwenye kombe la shirikisho ama walioshiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Imekuwa tofauti. Rayon Sport hawajashiriki michuano yote kati ya hiyo ambayo inazungumzwa, lakini wao mwisho wa siku wamekwenda kusaka saini yao. Hata hivyo, mpaka sasa tunazungumza katika msimu 2022-2023 kwenye ligi kuu soka pale nchini Rwanda, Onana tunamzungumza kaweka goli 15, ameweka assist 10. Moja kati ya wachezaji hatari sana, huenda Simba wakawasaidia msimu ujao.